Shukuru Mungu kwa sababu ya hii nafasi ambayo ametupatia kuweza kujumuika mahali hapa siku ya leo. Mimi sijui mwenye aliweka hii siku ni ya mothers alikuwa na mawazo gani, lakini interpretations yetu ni tofauti tofauti, si ndio? Kuna vile mtu amejiinterpretia. Labda kuna mwenye amesema leo ni mahubiri ni ya wamama, wamama ndio wahubiriwe. Bwana Yesu asifiwe. Kuna mwenye ana interpret tofauti, lakini ni siku ya Mungu. Mungu ameifanya iwe jinsi ilivyo. Na vile mama yetu amesema, we celebrate all the mothers in the house. Amen. Wamama ni watu wa nguvu, ni watu wa maana, na tuseme kwamba ati wazee pia si wa maana, ni wa muhimu sana. Ni ile tu maybe sometimes tunasahau kuwa celebrate, ndio lazima tuwawekee siku ili waweze kukumbukwa. Wageni wetu karibuni sana katika jina la Yesu Kristo. Kwa ajili yenu mimi naitwa Reverend Miriam Aura, nimeokoka, Kristo ni Bwana. Hapa ndio mahali tunahudumu na tunamgoja Kristo ili siku moja atakapokuja tupate tukiwa tayari, maana tunajua ya kwamba hatuko hapa kukaa milele, kuna mahali tunatarajia kwenda na tuendelee kumtumikia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Nafurahia Mungu kwa sababu ya hii siku na ninaheshimika kupewa hii nafasi kuweza kusimama mbele yenu na kumtukuza Bwana kupitia kwa neno lake. Kwa hivyo naheshimu meza ya askofu kwa sababu ya kunipatia hii nafasi. Kwa muda mchache ambao tuko nao, najua kwamba Mungu anaenda kutubariki. Amen. Asubuhi tumefundishwa na sana sana hiyo mafundisho ilikuwa inalenga sana sisi wamama, lakini sasa nataka tujilete sisi wote pamoja. Amen. Haleluya. Nataka tujilete sisi wote pamoja kwa muda mchache ambao uko mbele yetu na tujifunze kitu kidogo kuhusu jamii. Kukuwa na jamii ambayo ni ya nguvu, ambaye ina afya. Kwa Kiingereza inasema strong and a healthy family. Bwana Yesu asifiwe. Maana hata mama peke yake amekuwa mwalimu vile tumemwambia. Mwalimu asubuhi ametuambia mzee ni referee. Lakini najua hata referee anakimbianga tu kwa kiwanja. Asimami kando. Kuna vile ana participate. Si ndio? Kwanza yeye ndiye anachoka sana kwa sababu lazima afuate mpira mahali inaenda. Yeye anakimbia tu the whole 90 minutes. Inakuanga 90 minutes. Unajua mimi si shabiki wa mpira. Oh, inaweza ongezwa. Mimi vitu sijui sana, mimi nasikianga tu kwangu watu wa Arsenal wako, watu wa Liverpool. Mimi nakuanga napika chai nawaletea. Kila mtu akisema ya hata wako jikoni huko na wanajua timu yao imefunga. Wananiuliza timu gani imefunga, mimi hata sijui. Kwa sababu network yangu hata ishiki hiyo vitu. Bwana Yesu asifiwe. So na wako hapa na tumewapatia uhuru. Mimi hata nilisurrender TV siangaliangi kwa sababu the eyes have it. Si ndio? The eyes have it. Kama hao wengi ndio wanapenda mpira siwaangalie. Mimi niliamua kuachia waangalie hiyo mpira, wakaamua kununua kubwa kabisa ndio waone mpira ikikuja. Amen. Na wanafurahi na mimi nashukuru Mungu. So today tunataka kuzungumza kuhusu jamii, familia. Bwana Yesu asifiwe. Hata tukiwa kanisani hapa sisi ni jamii, si ndio? Hii ni jamii nyingine. Ile inakutana Jumapili, inakutana siku ya ushirika. Lakini kuna jamii nyingine inakuanga nyumbani, tunakuanga nayo kuanzia Jumatatu mpaka Jumamosi, tuko nayo tu kila siku. Hata tukimaliza saa hii tunarudi kwa hiyo jamii. Na hiyo jamii ndio inafanya kanisa ikuwe vile ilivyo. Kanisa saa hii iko vile ilivyo kwa sababu ya jamii. Bwana Yesu asifiwe. Na hapo ndio mahali tunasahau sana kama Wakristo. Tuna concentrate tu injili, tunakuja hapa, tunafurahi. Mungu ametubariki na wahubiri wazuri wanatuchekesha, tunacheka hapa, lakini ukifika nyumbani unarudisha sura yako ile ya kazi. Unajua kila mtu ako na version yake ya mzuri kabisa na ako na worst version. Sijui kama mnajua hivyo. Wewe kama mwanadamu kuna version yako ile inakuanga mzuri na kuna ingine inakuanga mbaya. Si hata wewe unajua. Ndio maana mtu anasema unajua mimi nikikasirika, inakuanga mbaya. Lakini ukicheka pia hapa tena unakuwa mzuri. So kuna lowest moments ya mtu na kuna pia wakati ambaye ako mzuri, ako anafurahi, ako anacheka. Bwana asifiwe sana. Na makosa huwa tunafanya the best times ama the highest moments ya maisha yetu tunaonyeshanga kwa watu. Lakini the worst version of us tunaonyeshanga nyumbani.
Na huko ndio kanisa inaanzia. Hasira yako ile huwezi kukasirikia hapa kwa kanisa. Ile mbaya unakasirikia kwa wapi nyumbani? Kuongea ile huwezi kuongea vibaya hapa, ndio unaongeleanga wapi? Ile matusi ulibakisha kidogo hata kama uliokoka. Hiyo mnatoleanga huko kwa watoto na Bwana Yesu asifiwe sana. So tunapata ya kwamba wakati mwingi maisha ile tunaishi nyumbani sio ile tuna portray hapa kwa kanisa. Na Mungu hapendi hivyo. Bwana Yesu asifiwe. Tunaweza kukua na jamii ambaye ni ya nguvu, ambaye iko na afya namna gani? Kwa sababu hiyo jamii ndio itajenga society ya saa hii. Tunaweza kusema watoto wetu wako na tabia mzuri kwa sababu ilianzia wapi? Nyumbani. Si tumefundisha hapa wamama ya kwamba sisi ni walimu. Kwa Kiingereza hiki kitu inaitwa nurturing. Nurturing ni yani wewe ndio unaweza lea tabia ya mtoto, kwa sababu wakati anapokuwa wewe ndio unamlea. Akianza kutusi watu, wewe ndio unamwambia usiseme hivyo tena. Hivyo si vizuri, na ndio anawacha. Ama unamwachilia na anazoea, si ndio? Unasikia tu kuna familia tu hata kuita watu mjinga si ngumu. Mtoto anajua tu ni kawaida, kwa sababu hakukuwa natural kujua ya kwamba hilo si vema. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tusome katika Joshua maandiko ambayo tunajua, na nitawapatia tu kwa sababu ya muda wetu ambao uko, nitawapatia tu mambo matatu. Amen. Ambayo itatujenga kama kanisa, itatusaidia tulete uungu kutoka wapi? Nyumbani. Tuanzie ibada wapi? Nyumbani, na tuweze kujenga jamii ambazo zinampendeza Mungu, ambayo tukija mahali hapa tuinue mikono yetu, Mungu anaona kweli tunampatia ibada ya kweli. Ataona kweli tunamwabudu katika roho, tunamwabudu katika kweli. Bwana Yesu asifiwe. Joshua chapter 24 verse 15. Pastor utanisomea kwa Kiswahili.
Kitabu cha Joshua chapter number 24 verse number 15, Biblia inasema, nanyi kama mkiona ni vibaya kumtumikia Bwana, chagueni hivi leo mtakayemtumikia, kwamba ni miungu ile ambayo baba zenyu waliitumikia ng'ambo ya mto, au kwamba ni miungu ya wale Waamori ambao mnakaa katika nchi yao.
Yes.
Lakini mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Katika masomo tu hii ya kawaida ya ulimwengu hii masomo tu ya kawaida, si ya watu wenye wameokoka. Bwana asifiwe. Mtu alifanya research, labda alikuwa anafanya theology, labda alikuwa anafanya nini, na ikaonekana kwamba kwa sasa tuko na wazazi ambao wako busy. Unajua sisi tulilelewa na wazazi wale, mama zetu na baba zetu sana wako wanafanya kazi ya kuajiriwa kama yetu. Unapata labda baba alikuwa mkulima, mama alikuwa tu anakaa nyumbani, anachunga watoto, anafanya mambo fulani. Lakini saa hii ulimwengu ambao tuko saa hii tunasema sisi wote tuende tufanye nini? Tutafute ili tulete. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ni lazima tubadilishe mtazamo wetu wa maisha. Maisha tulio nayo ya sasa, unapata ile ya baba na mama wameconcentrate sana kwa kukimbisha nini? Kazi, careers in short. Tunakimbisha kazi, tunakimbisha pesa, tunakimbisha maisha. Tunasema tunatafuta maisha kwa sababu ya watoto wetu, mpaka kuna vitu zingine tumeachilia. Hatuna wakati na jamii zetu. Bwana Yesu asifiwe. Namba 2, kuna kitu kingine pia imeonekana kwamba wazazi wa saa hii wameshindwa kudiscipline watoto. Wameshindwa kufanya nini? Kwa Kiswahili inaitwa kupeana nidhamu, kwa sababu ya wakati ambao hatuna. Bwana Yesu asifiwe. So number 1, uko busy kwa sababu ya kazi. Number 2, hakuna discipline, tumekosa kuadhibu watoto wetu ama kuonyesha nidhamu ama kuwafundisha nidhamu watoto wetu. Hiyo ndio ulimwengu tuko naye sasa. That is the situation as it is. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana imeniletea mimi kufundisha hii maneno, kwa sababu itatusaidia sisi hata kuwa na kazi rahisi katika kanisa, katika community, katika taifa. Bwana Yesu asifiwe. Joshua vile tumesomewa na mchungaji hapo, najua ya kwamba alikuwa mtu mwanajeshi katika Israeli. Alikuwa mwanajeshi na alikuwa pia kiongozi wa kiroho.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Na yeye alikuwa anahimiza wenzake ya kwamba ni vizuri hata kama tunapigana vita hii katika mwili na silaha ambazo tuko nazo, hata kama tuko na ujuzi tulio nayo, ni vizuri kumwabudu Mungu ule wa kweli, Mungu ule ambaye alitutoa Misri. Bwana asifiwe, na akatufikisha mahali hapa, kwa sababu hata tukipigana na silaha peke yake bila Mungu, sisi hatutafika mahali.
Amen. Yes.
Amen.
Amen.
Na ndio mahali alijaribu, nafikiri alikuwa anajaribu kwa convince tumwabudu huyu Mungu wa kweli. Bwana Yesu asifiwe. Na akaona ni kama watu hawaambatani na mimi katika mawazo.
Amen.
Hatukubaliani katika mawazo. Katika ideology yetu hatukubaliani. Unajua tukiwa hapa kila jamii iko na mambo yake, si ndio? Kuna vile Martin anaongoza kwake, kuna vile hivyo. Hata hiyo mambo Bishop anasema kuna wazee anapenda supu mingi, sasa utafanyaje? Na ameleta kwake. Na anataka supu. Sasa utafanya namna gani? Bwana Yesu asifiwe. So kila kuna mwingine hataki supu. Sasa tutaenda tu na vile ile wewe unapenda si eti mwingine anapenda. Utapika chakula haina supu, anakuambia sasa hii umeleta bila supu na eh? Lakini tunaweza funzwa pia kutengeneza supu kando. Kama anataka supu tumwekee kwa kikombe ile supu sasa. Praise God. So kila jamii iko na mambo yake. Na Joshua akaona sita influence.
Yes.
Kila mzee ni kichwa kwake. Sasa kenye tutafanya ni hivi. Amejaribu kuwa convince tumtumikie Bwana huyu Mungu ambaye anaishi. Mpaka akafika mahali akasema, kama nyinyi mnaona si vema, kama nyinyi mnaona si vema kumwabudu huyu Mungu, mimi na nyumba yangu nimeamua kufanya nini? Kumtumikia Bwana. Haleluya.
Amen.
Tukitaka kukuwa na jamii ambaye watoto wako na nidhamu, ambaye hawatakuwa mzigo vile tuliambiwa, ni lazima tufanye maamuzi. Kwa Kiingereza inaitwa deliberate decision.
Yes.
Lazima kama kichwa cha nyumba, kama baba katika hiyo nyumba. Bwana asifiwe sana.
Yes.
Wababa ambao wako hapa, inua mkono. Ni lazima upeane mwelekeo. You must make a deliberate decision ya kusema kwa nyumba hii tutakuwa committed kwa Mungu.
Yes.
We must have a family commitment to God. Kama jamii lazima tukuwe na spiritual commitment. Hiyo ni number one. Na ndio maana Joshua alisema mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. Lazima upeane mwelekeo katika nyumba yako. Haleluya. Na sisi hata ukikuwa referee sasa na umepeana mwelekeo, tutafuata vile unataka. Lakini shida kubwa ambayo tuko naye katika jamii ni kwamba hatuna mwelekeo, hatuna maono. Tuko tu kwa jamii kwa sababu watu wanafikanga umri fulani, wanaoa, wanakuwa na mke, wanakuwa na watoto na wanaendelea na maisha, lakini hujawahi kupeana mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hata hao wamama wako hapa wanahitaji kuonyeshwa hii ndio njia, direction tunaenda. Amen.
Amen.
Usipoonyeshwa direction, hii kweli inafanya. Haleluya. Usipoonyeshwa hii ndio njia, si utaenda tu njia yoyote kwa sababu hujaambiwa utapitia.
Yes.
So lazima tukue na maono. Kama taifa iko na maono, unajua Kenya iko na maono?
Yes.
Eh?
Iko Vision 2030.
Iko Vision 2030.
Peke yake.
Kibaki alisema, so ikifika 2030 kiongozi mwenye atakuwa tena apeane maono mengine ya kusonga. Na hii maono ingine kila utaona, unajua usifikirie president akianza kujenga manyumba anajenga bure. Anajenga kufuatilia maono ya Vision 2030. Kuna vitu ilisema lazima kufikia mwaka wa 2030 kila mwananchi akuwe amefikia kiwango fulani ya maisha, akuwe ako na nyumba mzuri, kiafya yako vizuri. Na ndio unaona president ambaye alikuwa, kulikuwa na kitu inaitwa Big Four agenda. Pia alikuwa anaongelea mambo ya kujenga manufacturing industries, mambo ya afya, si kulikuwa na mambo ya afya. Ndio maana Linda Mama ilikuwa vitu kama hizo, kwa sababu imeongelea juu ya afya. Kuna vitu fulani ambaye ilisema lazima ifanye. Huyo alipotoka, huyo aliingia, alikuja pia na yake inaitwa nini? Bottom up economic transformative agenda. Hiyo pia ndani utapata kuna mambo ya afya ndani, inakuja tu kwa staili yake. Mambo ya manyumba iko ndani. So anajaribu kulainisha na hiyo Vision 2030 ili tukifika huko iwe tumefikia hiyo kiwango ambayo ilisema.
Yes.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kama nchi iko na vision, kwa nini wewe Katika nyumba yako usikuwe na maono na uiandike chini, useme hii jamii yangu nataka ielekee hivi. Lakini najaribu kukupea mwelekeo ya kwamba jambo la kwanza ni tufanye spiritual commitment kama jamii. Amen. Vile Joshua aliamua akasema ya kwamba mimi na nyumba yangu tutamtumikia Bwana. We need to give a direction kama jamii. Bwana asifiwe sana. We must commit ourselves. Joshua na jamii yake waliamua watamtumikia Bwana, na hivyo ndio Mungu anatarajia kila mmoja wetu afanye. So that is number one. Bwana Yesu asifiwe. Familia ambazo zimejiachilia kwa Mungu mara nyingi zinakaa pamoja. Ile familia imekubali kumtafuta Mungu kwa pamoja, they stay together. A family that is committed to God stays together. Bwana Yesu asifiwe. Familia pia ambazo zimeamua kumtafuta Kristo mara nyingi watatoa hapo watoto ambao wako na tabia nzuri, ambao watafaulu. Amen. They will raise up godly children. Watoto ambao wanaheshimu Mungu, wanatambua Mungu, wako na tabia nzuri hata kwa community. Haiwezi kuja bure. Mkizoea ya kwamba tunakaa pamoja na tumeamua kumtumikia Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Kuna mtu alifanya research huko Amerika. Alikuwa msomi tu. Akafanya research mtu mmoja ambaye hajui Mungu kabisa na jamii yake. Na akafanya research mtu mwingine ambaye amejua Mungu na kumtumikia Mungu. Kwa hiyo watu wawili results ilikuwa tofauti wakiangalia surrounding yake ama katika maisha yake. Kwa huyu mtu ambaye hakujua Mungu, kwa jamii yake ambao wanamsurround, karibu watu 300 walikufa bila kufikisha umri. Premature deaths. Sababu mtu hakujua Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu kama 100 walifanya tu kazi miaka 13 wakafungwa kwa sababu ya vitu wanafanya, wizi, nini, vitu kama hizo. Sasa 13 years walikaa tu kufika miaka 14 kwenda mbele huko wanaanza kuwa wahalifu, wanaanza kuibia watu, wanaanza kuvunja nyumba za watu, vitu kama hizo. Because they were not committed anywhere in God. We are trying to pack ya kwamba tunapojicommit kwa Mungu kuna mambo mazuri yanatokea. Bwana Yesu asifiwe. Kati ya pia kwa hiyo jamii yake hiyo watu 100 walikuwa prostitute. Unajua prostitute? Makahaba, si ndio? Hiyo njia walichagua. Wengine walikuwa walevi, alcoholics. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Lakini walipomsoma huyu mtu ambaye alikuwa ameunganisha jamii yake kupitia neno la Mungu, walipata ya kwamba ndani ya hiyo jamii ilitoka wahubiri 300. Kwa hiyo jamii, kwa hiyo yani kwa generation yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu alijicommit kwa Mungu.
Amen.
Lakini huyu mwingine hakuna mhubiri hata mmoja, kwa sababu yeye hakuwa anaheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Watu 65 wakakuwa professor wa macollege, ma university, kwa sababu ya kujicommit kwa Mungu. Amen.
Amen.
Watu 13 wakakuwa wale mnaita sahihi nini? Ma chancellor wa ma university. Unajua ma president wa ma university?
Yes.
13 of them walitoka kwa hiyo jamii ya huyu mtu ambaye alikuwa anaheshimu Mungu. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
60 wakakuwa waandishi. Mnajua workers?
Yes.
Watu wanaandikanga vitabu. 60 of them walitoka kwa hiyo jamii ya watu ambao wamemtambua Mungu. So unaona wewe vile unajicommit kwa Mungu sio kwa sababu yako peke yako, ni kwa sababu yako na watoto wako na generations ambayo inakuja. Bwana Yesu asifiwe. Kuna wengine walikuwa ma MP, tunaweza ita MP ama nini? Unajua Amerika ni kubwa. Wanaitanga huko Congress. Walitoka watatu huko congressmen. Watu wakubwa wakubwa wanasiasa. Mmoja akakuwa vice president wa United States kutoka kwa hiyo jamii kwa sababu ya kumwogopa Mungu. Ninajaribu kusema nini? Ni kitu tunaweza kuchukulia tu ni kawaida wapendwa, lakini ina affect mpaka kanisa.
Leo hii kuna watu wako hapa kwa kanisa wametoka kwa nyumba moja, lakini hata hawajaongea. Kila mtu amekuja amekaa kona yake, tunaangaliana na macho ya Bwana Yesu asifiwe. Na tuko kwa kanisa tunasema Yesu ni Bwana. Tunashangilia tu hapa, lakini tukimaliza ibada kila mtu anaenda njia yake, tunarudi ile sura ya kazi. Unajuanga ile factory mode. Wale wako na simu unarudisha factory settings. Unajua hii simu nikifurahi inarudi penye ilikuwa mara ya kwanza, hii vitu yote umefanya itafutika. Bwana Yesu asifiwe. So it is very important ya kwamba ni vizuri kila jamii ambayo inampenda Mungu na kumtumikia pamoja. Sio kwa tunaweza kuwa tunatumikia Mungu lakini kila mtu mama yako kwa kona hii anaomba Mungu, amefunga hata na kuomba. Lakini anasikia huyu mzee ningeshika tu kama singekuwa nafunga na kuomba. Ningemshika matai na nimkunje, lakini Mungu nisaidie, wacha nimunyonge tu kwa maombi hapa. Na hapa anafunga na kuomba. Praise the Lord. We need to serve God together. Sio ya individual, wakati wako na Mungu ni sawa. Lakini wakati wa jamii pamoja na Mungu ni ya maana sana. It is good to serve God together. Hallelujah. So unafaa ujiulize ya kwamba wewe na jamii yako mumejitoleaje kwa Mungu? Do you love and serve God together? Bwana asifiwe sana. Je, mnaomba pamoja? Lazima kukuwe na wakati wa maombi pamoja. Bwana asifiwe sana. Ni lazima kukuwe na wakati wa kwenda ibada pamoja. Bwana Yesu asifiwe. And that is why it is good to give direction. Sio kusema ati wokovu ni ya kila mtu. Mtoto anasema ati leo siendi kanisa, na wewe unasema kama baba shauri yako. Hatuwezi ongoza jamii hivyo. Lazima tuwapatie mwelekeo. Tuambie leo hii ni siku ya ibada na hakuna mtu kufanya nini? Usipopeana mwelekeo mambo hayatakuwa mazuri. Amen. Mimi nakumbuka kitambo wakati nilikuwa ndio ninaolewa tu. Askofu alikuwa anapenda Mungu sana. Hata kama wewe ni mdhaifu, anasema kanisani ndio uponyaji nafanya nini? Hakukuwa anasema ati kwa sababu wewe ni mdhaifu leo weka. Mimi saa hiyo nasikia kweli hata leo niko na excuse. Leo niko na excuse, hata wacha tu nikae. Anasema we, amuka tuende, wewe vaa tuende. Nilikuwa nakasirika, nasema huyu mzee anijali. Yaani hata wewe mimi leo mimi ni mgonjwa, hata mimi ni mdhaifu, hata siwezi kutembea. Hapo ananikasa tu. Lakini alinikasa kasa hivyo mpaka nikajifunza kujua ya kwamba hata kama mimi ni mgonjwa nikuja kwa nyumba ya Mungu. Hapo ndio uponyaji inapatikana. Na kwa sababu ya yeye kutuweka pamoja, kujua ya kwamba Jumapili ni siku ya hata watoto wangu wanajua. Hata kama wewe ni jamii na umekuja kuishi kwetu, ujue Jumapili. Hata kama wewe ni mgeni ulituamkia saa 12, wewe kuja tutakupea chai utakunywa, lakini kanisa nayo utaenda. Kwa sababu hiyo ni masharti ya hiyo boma. Amen. So lazima tupeane mwelekeo. Lakini mwingine mgeni ndiye alikuja ndio umesema sasa hata wacha hata sasa tupawacha nipigie Pastor Kamau nimwambie unajua nimepata mgeni mapema. Amen. Lazima uweke commitment. Hiyo ndio kitu inaitwa commitment. Liwe liwalo, lazima tumtumikie Mungu. Na ukizoesha watoto kutumikia Mungu hivyo itakuwa vizuri, si ndio? Na ukimwacha nyumbani ati wewe ndio kofuli, si utapata amefanya vitu zingine yenye haistahili. Bwana Yesu asifiwe. Number 2, ni vizuri we must spend quality time together. Kando na kujicommit kwa Mungu na kumtumikia Mungu, ni vizuri kukuwa na wakati mzuri kama jamii. Kuwa na wakati kama jamii. Wangapi wako na timetable ya wazee wako hapa? Wacha nisiulize wa mama kwa sababu wa mama hao wanapewa direction. Wazee wako na timetable. Iko wapi timetable ya kusema hii masaa hii ni ya jamii yangu? Wangapi wako na hiyo? Alafu utaniambia ni siku gani? Hata mimi naweza kuja nionange vitu mnafanya. Bwana Yesu asifiwe. Wazee wangapi wako na hiyo? Ama hakuna time na watoto? Labda ni wachache. Si ndio? Unaona wengi hata wajui kumbe unatakana kuwa na time. Hata mtoto akikuja mbele yako unafukuza.
We need to have quality time with our. Hao watu wako kwa ministry ya watoto wanajua umuhimu ya kukua na watoto. Ndio utajua hata watoto yako. Bwana Yesu asifiwe. Hata wewe ukikaa hivi saa hii kuna masomo inaitwa CBC. Mzazi unatakana usome mtoto yako mpaka ujue huyu mtoto anapenda vitu fulani, huyu anaweza kuwa engineer, huyu anaweza. Utajuaje hata utamsoma namna gani kama huna time? Na quality time na familia si ya kuangalia TV. Hiyo ya kuangalia TV mlikuwa mnaangalia mpira. Ya kuset aside. Bwana Yesu asifiwe. Ya kusema leo tunakaa, hata enda cheza mpira na hawa, si ndio? Fanya ile vitu wanapenda. Kaisha hawa chini, sema ni kitu gani hiyo mnapenda. Alafu hata kama uko busy sana, tafuta time kidogo siku moja kwa wiki ya kusema hii tutakaa na nyinyi. Hata kama tunaenda tu kwa hoteli hapo wapi? Kwa Mama Njuguna ama wapi Saros, si ndio? Unasema leo tunaenda kukaa hapo na tukule kakuku, kwani shida iko wapi? Ama nyinyi wachoyo tu mpaka mtaki hata kupeleka mama out hata eh? Na mimi natarajia tukimaliza hapa hivi hata mimi nitafanyika kitu. Nitapelekwa mahali leo sipiki. Amen. Unajua mkikaa hivi mkikula amkuli tu. Hata pastor mmoja alitufundisha unakula ukiwekako chini, ukiongea kidogo, ukiongea kidogo. Sasa unaongea na watoto kuuliza shule iko aje, nini, unaangalia. Ndio utajua hata mtoto amekonda sana ama amenona sana. Takana afanyiwe nini? Bwana Yesu asifiwe. Bure utaona hizo vitu. It is good to have quality time with your family. Watu wanafikiria ati hiyo sio kiroho. Usipokaa na wao watajuaje maono yako kama baba? Hawezi. Wewe umetoka tu wakati unajua kazi imenisumbua leo, mimi sitaki mtu akunisumbua. Mpaka watoto wamejua tu, hata wakikuona kwa gate, wakikufungulia gate wanapitanga kupita huko nyuma, maana hapa penye baba maeneo hii huwezi kukaa. Bwana Yesu asifiwe. Tutawaletaje karibu? Let's have quality time with them. Najaribu tu kupeleka peleka haraka haraka. Bwana asifiwe sana. Kwa sababu ya muda. Amen. So ni vizuri unajua ya kwamba unajua kwa wiki tuko na how many hours? 24 hours times 7 ni ngapi? Wale wanafanya hesabu ya haraka haraka. 168 hours in a week. Bwana Yesu asifiwe. Wanatuambia hiyo hapo ndani iko masaa ya kulala. Maybe kitu kama 56 hours, kwa sababu tunaambiwa tulale masaa 8 kama ni mingi. 8 hours times 7, 56, si ndio? Ukitoa 56 yenye imebaki iko ya kwenda kazi. Ama namna gani? Ingine kuna kidogo itabaki pia yako binafsi, kwa sababu wewe peke yako pia lazima ukuwe na time yako. Lakini ya jamii yako lazima ucreate. Na hii ya kulala 56, it's not including ile unalala hapa kwa kanisa. Unajua iko wapi unalala kwa ile ya kulala ya kupumzika ya ukweli. Ile ya kulala hapa kwa kanisa utakuwa umeiba mali, umeiba ile ya Mungu ama ya jamii yako ndio ukalala. Bwana Yesu asifiwe. So it is good kuweka masaa at least ya kufanya nini? Generally tu, yani kuwa na time hata kama ni siku 2 kwa wiki ama hata siku 1 kwa wiki. Kaa na watoto wako. Siku zingine hiyo kama uko na marafiki yako ni sawa, lakini ya jamii yako ikuwe ya jamii yako. Amen. Hata mimi kama mchungaji nikupigie useme leo niko na jamii yangu, sita interfere. Na sio jamii yako na watu wengine. Bwana Yesu asifiwe. Jamii yako peke yako. Unasikia Baba Destiny? Ndio umeanzisha jamii, unaanza na huyu mama anabeba huyu mtoto unampeleka mahali. Sio kusema ati mama kazi yake ni kukaa kwa nyumba aletewe. Bishop alisema ni vizuri kutembeza hata sisi. Tutajuaje hata kuruka barabara? Tutajuaje hata supermarket kuna mlango ya kuingia na ya kutoka? Unajua tumezoea duka mlango ni moja. Hapo kwa kaunta ukienda kwa Mama Devi unachungulia kwa dirisha unaitisha sabuni na nini. Utaenda supermarket mahali watu wanatokea ndio unataka uingilie. Kwa sababu uelewi. Praise God. It is good to have time so that you can share your vision, you can share. Bwana asifiwe sana. Naweza kushiriki maono. It is important.